Ulivyoniacha shagala bagala, nilikonda, we mtoto wa Masaki minyamala, ukanimwaga. Nikalia na kupenda, kumbe masikio ulitia pamba, ukanacha ukaenda, moyoni mwangu ukanipa jaka. Bwana, mimi naitwa ABBY CHIDUNGA, msanii wa Bongofleva, pia ni mwandishi wa script.
Chongo mzima ni exclusive interview kutoka Timamu TV, anaosimamia mwanzo, kati na mwisho. Niite Pablo Mlatini, ukiniita Pablo inakuwa unatisha kinoma noma. Kuna mshikaji anayefahamika kwa jina la ABBY. Inawezekana kwenye masikio yako, kwenye macho yako akawa sio mgeni, kwa sababu ameshafanya vitu vingi kinoma noma. Ni mwandishi mzuri sana wa script na ana ngoma yake sasa hivi inafanya vizuri kinoma noma. Ila leo hii kupitia Timamu TV utamfahamu kiundani zaidi kupitia hapa. Usisahau kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, tunasomeka kama Timamu TV. Nenda YouTube, subscribe pale channel yetu ya kijanja Timamu TV, na unakuwa unatisha kinoma noma. Bwana mtu mzima, ABBY, mambo vipi?
Kama kawaida.
Nataka nifahamu mzee, ngoma ya ngapi una release kwenye mziki wako toka umeanza?
Kwa upande wa ngoma binafsi ni nyimbo yangu ya tatu. Ya, lakini pia nilikuwa na crew ambao tulikuwepo. Tulishafanya ngoma kama tatu pia, tukaachia nyimbo moja video ilikuwa inaitwa Inshallah. Na kwa upande mwingine nakuwaga niko Mpoto, kulikuwa Mpoto mjomba bendi. Yeah. Ila kwa ngoma ya kwangu peke yangu hii ni ngoma ya tatu.
Makundi kibongobongo yamekuwa hayadumu kabisa. Ndani ya mwaka utasikia mafanikio yakishaanza kupatikana, kundi limekufa. Tunakosea wapi?
Issue kubwa mimi nafikiri ni ubinafsi. Kuna watu wanashindwa kuelewa kwamba mkiwa watu wanne afu kaona mnaenda, lazima pale kuna mtu mmoja ambaye mnaitumia nyota yake, unajua. Sasa mnapokuwa separated lazima mtayumba. Ila watu wanaweza kuona, mimi kwa sababu nafanya nishajulikana, kwa hiyo hata tukiwa kundi likivunjika mimi na uwezo wa kusonga, jambo ambalo linakuwa ni tofauti. Kwa mfano ukiangalia hata wenzetu ya moto, speed yao ya sasa hivi na zamani tofauti.
Nataka nifahamu, umesema ubinafsi. Unahisi ya moto amekwama kwa ubinafsi ama changamoto za fedha ndo zimewakwamisha zaidi?
Hilo pia ni tatizo. Ila ubinafsi ambao unaozungumzia mimi unaanziaga muda mwingine kwenye management. Kwa sababu mimi nipo kwenye kundi naona management inapokuwa inawabagua baadhi ya wasanii, haiwezi kuonyesha direct, lakini nyewe wenyewe pale ndani mnajua mlikoanzia na pale mlipofika, kwamba hapa kuna wenzetu ambao labda wanapendelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni bora na sisi tufanye mambo yetu binafsi. Tatizo kubwa linakuwaga hapo.
Alikiba leo amekuwa story kinoma noma, amefunga ndoa. Unahisi Alikiba kufunga ndoa kunaweza kukamfanya akashuka kimziki mzee?
Ni mipango. Mipango yeye mwenyewe inategemea kwamba kajipanga vipi na familia yake, kwa sababu kuoa sio kwamba ndo labda usifanye sanaa. Kuna wasanii wengi wakubwa nje wanawake zao kama kina Jay-Z kina nani, lakini maisha yanaenda. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe mimi ninavyoona.
Turudi sasa kwenye game yako mzee. Umefanya kichupa kikali kinoma noma. Nataka kufahamu management imesimamia au ni wewe mwenyewe tumesimamia mchongo mzima?
Mimi nashukuru kwamba nilifanya kila kitu mwenyewe kuanzia audio mpaka video. Ushaelewa? Baada ya kufanya vile ndo kuna mtu akasema okay basi poa, mimi nafikiri kwa hapa ulipofikia unaonyesha nia nzuri, kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu. Ndo pale management ikaanza ya kunisupport mimi kama mimi, sio kwenye kundi.
Audio mzee umefanya na ngoma imesimama. Kitu gani kikubwa ulizingatia wakati wa uchoraji wa ngoma yako?
Alafu kwa bahati mbaya mimi huwaga siandikagi nyimbo labda nikaeka daftari nyumbani. Mimi naandikaga nyimbo baada ya kupata beat. Yaani kwamba nikiingia studio idea nakuwaga nazo kwamba nitazungumzia kitu fulani, lakini siwezi nikakaa nikachora kwamba hivi na hivi na hivi, hamna. Ila nikishasikia mdundo ndo pale pale nachora, naingizwa rough, maybe labda kesho nakuja namalizia. Yeah.
Mpaka sasa hivi mzee una mikono mitatu kwenye masikio ya Watanzania. Baada ya ngoma hii, Watanzania wategemee kipya kipi kutoka kwako?
Kuna kazi pia mpya inakuja, ila hiyo pia niko peke yangu. Nataka nionyeshe kwamba nina uwezo kiasi gani, kwa sababu unaweza kufanya collab mtu akasema alibebwa na collab, unajua zile. Nataka nionyeshe uwezo wangu kwamba naweza kufanya. Alafu baada hapo ndo nitaachia collab, lakini mwezi huu wa 4 mwishoni pia naachia video na audio.
Umefanya studio gani ngoma inayokuja sasa hivi mzee?
Audio nimefanya kwa Aba Process.
Video?
Video nimefanya na huyu jamaa wangu ambaye tunafanya naye kama team, anaitwa Director Gwaya. Kashafanya video nyingi sasa hivi, zingine zinachezwa. Kuna ya Red Butterfly, kuna video nyingine ya jamaa mmoja kwa mapacha watatu anaitwa Jimmy Gola, pia tumefanya sisi hiyo video.
Mtazamaji wa Timamu TV, kama ulikuwa haufahamu, mshikaji mbali na kipaji ambacho alichokuwa nacho cha uandishi tu wa ngoma na kuweza kuimba, ila vile vile ni mwandishi mzuri sana wa script. Kama unapata kumsikia mwenyewe anakuambia kashaandika script nyingi sana, ila tunaendelea kuyajua mengi kutoka kwake kwa sababu ni mwanamuziki na vile vile ni mwandishi. Mzee, nataka kufahamu soko la Bongo Movie story ambazo zipo limepotea. Ukiwa kama mwandishi, tunakwama wapi mzee?
Unajua Kuna mimi kitu ambacho niligundua, kuna watu ambao wanaangaliaga movie za nje wanafanya nini afu wao wanabadilisha kidogo. Mtu anaweza akatafuta movie labda ya Nigeria ambayo haikuiti sana sokoni, unajua, anachukua story, anakaa chini, anabadilisha vitu vichache. Ile pia imekuwa ni changamoto. Lakini kama angekuwa watu wanatumia akili zao, vichwa vyao kuumiza kichwa, huwezi kuandika story labda kwa wiki moja au mwezi. Unaweza kuandika story ya movie hata mwaka mzima.
Niseme shukrani kwa muda wako.
Nashukuru sana. Pamoja sana.
Bwana mtazamaji wa Timamu TV, tumemalizana na mshikaji anajulikana kwa jina la Abby. Ni mshikaji ambaye anafanya game ya Bongofleva, vile vile ni mwandishi mzuri sana wa script, iwe movie iwe tamthilia, yeye kwa namna moja au nyingine anaruka nayo tu. Kutoka hapa kipande hapa cha Timamu TV, niite Pablo Mlatini, kuokoa nguvu na muda, niite Pablo, unakuwa umetisha kinoma noma. Niseme sina la ziada, endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter na subika kama Timamu TV, na usisahau kuwa nenda YouTube sasa kwenye channel yetu ya Kijanja. Unadondoka pale, una subscribe, unakuwa mtu ambaye umetani notification kwa namna moja au nyingine, unapata info mbalimbali.
We mtoto wa Masaki minyamala, ukanibwaga nikalia na kupenda, kumbe masikio ulitia pamba.